Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Yeah.
After born again
One of my favorite tunes, yani kutoka kwa Eko Dydda mazee, yani katika Mambo Mseto round ya tatu. Ghetto man flani amazing. Anajulikana kama Eko Dydda. Eko Dydda hivi Eko Dydda ndio jina lako halisi au la utani utani? Mbona sikusomi? Hilo ndio halisi. Hilo ndio kwenye vitabu vya serikali.
Yeah bana, hata birth certificate ishakuwa hivyo.
Eko Dydda. Imeandikwa Eko Dydda.
Eko Dydda.
Asikwambie mtu wangu Ghetto man, yani anasema ghetto ni getting higher education to teach others, ndio maana ghetto. Sio ukachukulia ghetto kuona kwamba ni kusota na vitu kama hivyo, ama maisha magumu ya hali ngumu na vitu kama hivyo. Ghetto ni getting higher education to teach others. Amefunza watu wengi vitu vingi, ndio maana ameparticipate katika ile shughuli muhimu sana kuweza kuinua vijana ambao wako kwenye ghetto, yani kuwapeleka kwenye michuano, mashindano ya soka, boli, vitu kama hivyo. Wameweza kwenda mpaka nchini gani?
Sweden.
Sweden, ambapo walitolewa finali na Spain. Yani wao ndio walikuwa yani ni finalists walitolewa. Yani mtu wangu umetisha.
Finalist. Na after hapo by the way wase wanne walibahatika at least kupata teams huko, waliitwa trials sasa. So after hapo wanarudi trials for 3 months.
Mazee.
Na obviously juu walikuwa wamepiga hizo matimu hizo bao zote watabaki.
Hao wamebaki hao.
Hao wamebaki yani
Na hii ni kwa sababu ya kitu kama hii hapa.
Ghetto Championship.
Ghetto Championship mazee. Vijana najua wana talanta nyingi sana kule mtaani mazee. Tumia talanta yako hapo kwenye mtaa Ghetto man. Tumia talanta yako ili iweze kukupatia mafao. Huyu jamaa ametumia talanta yake ndio maana yuko hapa anaimba, anacheza boli. Ulikuwa unacheza namba ngapi ama unacheza namba ngapi ya boli?
Niko nacheza namba 9.
Namba 9.
Jo.
Wanasoka wengine ni nani? Kenzo pia, Kenzo Matata ni mwanasoka mmoja mzuri.
Yeye ni goalkeeper. Makosa jo.
Bonge la goalkeeper. Na ushaicheza naye? Mshaikutana kwenye ulimtandika?
Kuna siku tulikutana na yeye tukiwa Mukuru, tukienda kuchukua hiyo timu yangu.
Ulimtandika?
Alikuwa amejichocha, alikuwa amesema venye yeye anaweza pepeta ball kuniliko. Juu haamini mimi naweza cheza ball. So bahati mbaya ikakuwa ni goalkeeper versus striker.
Goalkeeper versus striker.
Goalkeeper hawezi juggle ball na kichwa kuliko. Anaweza juggle na mkono, si mguu.
Ulimtandika, ushaimfunga?
Alishtuka. Anaitisha rematch.
Anaitisha rematch. Anyway, huyo ni mwingine mwanasoka mwingine, msanii ambaye pia ni mwanasoka. Kuna huyo hapa Eko Dydda, kuna Kenzo Matata, kuna Eddie Kenzo.
Kenzo Matata.
Wapo wengi wengi wanacheza boli.
Wengi sana.
Pia mwingine ni nani?
Timmy pia ni footballer, deadly sana.
Timi. Timi pia ni footballer mzuri sana. Nani mwingine? Kuna wengine hapo. Najua sasa hizi wananiambia mzazi nitaje, nitaje. Nitaje kina nani hao? Wapo wengi kama
Wengi sana. By the way, Owen pia ni footballer, Daddy Owen pia.
Daddy Owen. I say inapendeza sana.
Actually, ule mdeadly kwa wote, ule mwenye ni mbaya sana, ile serious. Ni Kenti wa MOG.
Ni hatari.
Yeah.
Huyo jamani shida.
Don't try this at home.
Ni balaa.
Hey, usiwahi taka jua.
Nashinda kwa nini hajachezea timu ya taifa. Anyway, unashabikia timu gani by the way? Club gani EPL na hapa Kenya? Tukianzia Kenya.
By the way, me
KPL,
locally, injeli, ndanili, whereverly, Gor Mahia damu. Sina timu ingine mbele nyuma niko na Gor Mahia. Hata ingekuwa EPL ingekuwa bado Gor Mahia.
Mko mpaka na mkate.
Ndio hiyo nakwambia Gor Mahia.
Nini shida? Gor Mahia.
Gor Mahia. Unaona tumekuwa unstoppable this season.
Mazee mmejitahidi sana. So kwenye EPL najua unahusika.
EPL. EPL yenyewe kusema kweli, juu mimi nilikuwa footballer huko tu, mimi ni fan wa timu zote, mi watch tu.
Oh, okay.
Mi watch. Lakini kwa PS, kwa PlayStation mutaka sana kucheza na man.
Man U. Inaonyesha wazi pale unaegemea.
Kwa PlayStation ndio ni wa hard, kwa PlayStation ndio ni wa ngumu kufunga.
Ni noma. Ni noma.
Yeah.
Anyway, ndio hii hapa Mambo Mseto Eko Dydda live kwenye Mambo Mseto na kazi yake mpya ambayo atakuwa anaizungumzia. Kazi inaitwa Nina One. But kabla hujazungumzia kazi yako, mimi nafahamu kwamba ulifanya kazi na Holidev. Ile kazi ambayo ulifanya na Holidev ndio ilikuwa kwenye ramani ya muziki.
Yeah.
Kuna uwezekano labda mkarudi tena jikoni mkatengeneza kitu kingine?
Sana sana. By the way tumepanga.
Mshapanga?
Ni surprise, acha niseme ni surprise for kila mtu.
Sio surprise tena kwa sababu ushasema.
Sasa hatutawaambia when. Ndio hiyo sasa hatuwaambii when. Expect something.
Aha.
Praise and worship is cooking, unajua kama kawa.
Okay. Kingine wewe ni mzazi au?
Mi ni mzazi mbaya sana.
Sio mzazi William T, wewe ni mzazi. Una watoto wawili, lakini majina yao tofauti. Inakuwaje?
Yeah.
Taja majina yao kwanza.
First born anaitwa Keep It Real Favor.
Mtoto wako wa kwanza anaitwa Keep It Real.
Yeah, Keep It Real Favor Dida.
Ai!
Second born.
Hebu tuende pole pole.
Twende pole pole.
Mtoto unaona mpaka Munai anacheka kule, amesikia hilo jina ikabidi mtoto wa kwanza anaitwa Keep It Real,
Favor Dida.
Keep It Real Favor Dida.
Kwanza hizo jina niliamua niwekea sentence. Ya kwanza ikuwe sentence.
Jina hilo.
Ndio mtu asikuulize jina ya pili. Unajua tunasema una jina moja kama mkate. Sasa ukiweka hiyo moja refu hivyo anajiuliza, okay, ni moja ama ni tatu? 3 in 1 ama ni 1?
Mtoto wako anaitwa Keep It Real.
Keep It Real Favor Dida.
Kwa nini? Okay, wa pili anaitwa
Wa pili anaitwa I'm Blessed Wisdom Dida.
I'm Blessed Wisdom Dida.
Ndio hiyo sasa.
Ai!
Ndio sasa ghetto man.
Ushasikia mtu ambaye anawapatia watoto wake majina tofauti ulimwenguni?
Yani itakuwa akiandika hata application ya job, unachukua ngoja hiyo unaweka karatasi yake kando kwanza, unamtafuta huyo, lazima nimpige simu nimuone.
Nimeona. I'm blessed.
Juu jina ni I'm blessed. So akikuja jo itabaki umempatia interview yake special juu hujaamini hata uji.
Sasa utajuaje kama utajua utatofautisha vipi female na male katika majina hayo?
By the way, of late
So hao wa kwanza ni boy,
wote ni maboy by the way.
wote ni maboy.
Wote ni maboy. Actually, hii generation jina mob ni unisex. Sijui kama umenotice. Jina mob sahi Nicole bado ni Nicole, ni ama boy na bado ni wasichana. Si ndio?
Rose.
Majina mob sana.
Unajua Rose?
Rose.
Hebu imagine Rose Flash. Hebu imagine.
Ati?
Imagine Flash anaitwa Rose mfano.
Ndio hiyo sasa, ndio sasa. Majina mob hii generation zimekuwa unisex. Juu watu wamenotice it's not about the sex, it's about how much you can deliver as a person.
Eti. Okay.
Hii generation watu wamebase sana thoughts zao on individuals.
Okay. So why did you choose these names?
Au sio?
Yaani hizi names, hizi majina za watoto wako ndio zinatishia.
Exactly. Hizi jina ni amazing.
Zinashangaza.
One thing about them, reason why nilianzisha watu wangu hivyo ni one, ndio iwasaidie kwa life. Inakuwa wakiwa tu wako kwa, unajua mtu wako akiwa na jina tu ile ya kawaida. Kamau, Ochieng, Wepukulu, unajua ni hard sana kumpatia hiyo chance ya kwanza. Ya, kwa life imekuwa tu hivyo. Watu wanajiuliza ngoja, hii ni nini about this? Mbona anaitwa hivi? Wacha nimtafute mimi mwenyewe. So hiyo inaweza kusaidia sana kupata, acha niseme, kupatia kipaumbele kwa issues mob sana kwa life. Na kitu ya pili ni juu ya tribal generation.
Aha. Aha.
Tribe all generation. Mimi kuna campaign na nimekuwa nikido for since niingie kwa industry 2010. Ya sisi si wa tribal. We are just generation ya ma tribe all.
Yaani tribe zote.
Unajua we are one people. Unajua hatujali sana kukua from tribe fulani, tunajali sana kukua Kenyans.
Okay.
Unajua Kenya first. Hiyo ingine the rest itafollow. Unajua hiyo ingine kwa the rest.
Yeah. Yeah.
Yeah? So juu ya hiyo ni notice jina zinafanya watu wanabaguliwa sana. Notice hata ukiangalia kwa post election. Nakumbuka poa sana watu wanaulizwa ID yako. Eka ID yako kwa mdomo.
Yes.
Alafu ukiangalia ID ikisema jina fulani utachapwa ama utaachwa. So si tumeamua wacha ID yako, jina yako isikubetray. Wacha jina yako ikuwe ni we love you as Kenyan.
Okay.
Hatukulove juu ya jina yako ama juu jina yako ina specify umetoka wapi.
Wow.
Na kama ilikuwa ni two way, either jina yako ikuwe ni kawa wewe ni Mkale na bibi yako ni Mkamba, mtoto wako aitwe Omondi. Ndio isikuwe kila Omondi ni Mjaluo.
All right. Yani we ni tribe all, yani una all the tribes pamoja.
Isikuwe kila Kamau ni Mkikuyu. Mimi ni mtribe all.
I say this is amazing and this is Eko Dydda Live katika Mambo Mseto.
Exactly.
Nakuja kupatia one song ambao ni Nina One ambao tunakuja kuizungumzia muda sio mrefu, ikiwa imetimia saa 8 na dakika 53 hivi na Honda.